Mondi ana nyumba 126.
Nyumba 126 za kuplaudiwa, yani moja hapo ikiwa ni ya kwangu. Yani Mondi, nyumba yangu mimi hapa Mondi mwenyewe. Yani nyumba yangu mimi kama mimi. Mondi ashaenda kusimama kwake akasema ni ya kwake.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema watu inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa.
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni. Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Msanii muongo muongo bongo ni Diamond Platnumz.
Mondi sio muongo blaza, Mondi anafanya vitu vya ukweli, Mondi haongopi. Yaani watu tu wanazusha zusha. Mondi akisema kitu kasema kitu. Wewe mwenyewe unaona Mondi katika wasanii wengi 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 hapa Tanzania. Mondi hana story za uongo uongo. Mondi anafanya vitu vya ukweli. Mondi anafanya vitu vya ukweli. Ila isipokuwa wengine wanataka washindane na Mondi, hawawezi, wanashindwa.
Wakina nani hao?
Wasanii wapo wengi sana. Kina Alikiba, kina Harmonize, wengi wasanii wanataka washindane na yule bro wa mwezi, bro wa mwezi, bro anatumia hela. Bro anakuambia hivi huko mbele, msanii yote wa Marekani, msanii yote wa Marekani anataka mzigo, hataki maneno mengi. Msanii wa Marekani yote anakuambia bwana tia hapo bilioni 1, anaweka chini hapo, Diamond anafanya kazi. Wasanii wa Marekani wapo hivyo, sio wasanii wa kibongo kibongo. Msanii wa kibongo kibongo njaa tu, unaweza ukamtulia mafuta hapo ya 10,000, ukamnunulia bia na chakula basi. Msanii wa Kimarekani yoyote haiko hivyo. Msanii wa Marekani yoyote anataka hela. Msanii wa Marekani anataka hela, anafanya kazi. Yani huyu hapa Harmonize mwenyewe unaona, Harmonize anabakia tu anayumba yumba, lakini hawezi kumfikia Mondi kwa chochote. Harmonize kaishapotea kimziki, kila kitu kapotea, hamwezi Diamond kwa chochote. Sio kipesa, sio kimziki, yani kwa kila kitu hamwezi. Diamond ana hela.
Diamond mzee wa kutamba tamba mitandaoni, nimenunua ndinga, nimenunua ndege, tambo kibao.
Diamond kanunua gari ya hela kibao na ndege kweli, ndege anashusha. Kasafiri juzi huko, kaenda kufanya yani vitu vikubwa sana. Watu watulie tu, watakuja kuviona. Diamond kafanya vitu vikubwa. Diamond kaenda kulipia kwa Ferrari, kaenda kulipia Bugatti, gari zote zitaingia hapo. Watu wakae, watulie, wataona vitu. Diamond kaidi atanua Rolls Royce kweli, Diamond kaja kanunua gari. Diamond akiahidi kitu anatekeleza. Sio kwamba wasanii wengine wanaahidi vitu alafu hawatekelezi. Diamond hata akisema wewe mimi nakufanyia kitu hiki na hiki, na Diamond kweli yani anakusaidia kweli. Yani Mondi kwa chochote kile, Mondi akisema bwana mimi nafanya hivi na hivi kweli anafanya. Kwa hiyo watu mashabiki wa Diamond wakae, watulie, wataona vitu kweli vinatoka. Sisi hatutaki maneno maneno mengi. Hatutaki mtu anajibrand brand sana alafu anawaua hadi vijana wa watu. Yaani yeye anajibrand yeye, ana watoto wengi. Umeona anashindwa kwa brand. Umeona Diamond pale akimchukua kijana yote akimbrand pale tayari ni hela moja kwa moja. Hata mwenyewe unaona Zuchu sasa hivi kaisha kuwa hela. Show ya Zuchu sasa hivi haishikiki. Yani hela nyingi sana. Wewe mwenyewe unaona kuna baadhi wasanii wakitoka pale wanalialia wengi warudi. Yaani watu wengi wanalia pale warudi.
Nani analialia sasa kurudi Wasafi?
Mavoko mwenyewe analia, Qboy analia, huyu nani Bouncer mwenyewe anaomba msamaha kila siku.
Yule Mwarabu Fighter.
Mwarabu Fighter mwenyewe anaomba msamaha pale arudi. Qboy ndio usiseme kila siku analialia. Yuko wapi sijui, yuko anaungaunga. Yani pale Wasafi yule ndo msanii mkubwa, msanii ana hela, brand kubwa ndio ile pale Diamond Platnumz, yule ndo msanii mkubwa Tanzania hii hapa, msanii mwenye hela ndio yule pale namba 1. Hata mwenyewe ukiingia katika simu yako kubwa ukisearch msanii gani ana hela, msanii mkubwa ndio yule pale Diamond bro ana hela. Bro, Mondi ana hela.
Sawa, sasa kitu ambacho wanajiuliza mtandaoni ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kanunua ndinga. Sasa zile ndinga hajaweka plate number mpaka leo. Ndipo tunaamini kwamba zile ndinga sio za kwake. Yaani kama kuna watu wamempa azikamate kwa muda.
Hamna gari zile za kwake. Diamond Platnumz anataka aweke namba yake kwenye gari. Yaani Diamond gari zile pale ni za kwake mwenyewe. Sema isipokuwa watu wanazusha zusha sana, ila gari Diamond za kwake. Wewe dogo tulia, we timu Alikiba nyie, timu Harmonize mna mbwembwe sana. Diamond mwache, hebu mtulie huko kwanza.
Jana nimesoma jana comment kwenye mtandao kwamba zile ndinga kapewa na wasanii wakubwa wanataka waje wafanye show Bongo. Sasa zimefikia kwa Mondi kwamba wakishafika hapa ndio watakuwa wanazitumia.
Hamna, Diamond hawezi kupewa gari na msanii yote nje. Diamond isipokuwa ananunua gari kwa pesa yake mwenyewe. Diamond mwenyewe ana hela. Anafika mbele kule analipia gari mwenyewe, gari inapakiwa inakuja hapo. Ndio hivyo, Diamond ana hela, Diamond ana hela. Anaweza akafanya collab na msanii yote wa nje. Diamond ananunua gari mwenyewe kwa pesa yake. Diamond anashusha hadi ndege hapa. Sema tu watu wanazusha. Mondi zile gari hajapewa hata na mtu huyu mmoja. Mondi gari kanunua mwenyewe kwa pesa yake. Diamond Platnumz hela nayo. Ila watu tu wanaongeongea maneno mengi. Diamond bro ana hela.
Sadala.
Diamond Simba Bin Laden ana hela, mimi nakwambia.
Wanamuita Sadala kwa sasa.
Sasa hivi wamuita Sadala Simba. Si unaona ngoma jipya lile?
Sadala si mtu maskini.
Ah, we Diamond maskini bro, kakwambia nani? Diamond sio maskini, Diamond ana hela.
Nyumba ziko wapi? Mbona anaishi kwa nyumba za kupanga?
Nyumba nazo nyingi Diamond. Wewe hujaona Tandale ana nyumba. Hapo wapi Sinza na nyumba. Diamond kajenga nyumba kama vijiji bro wangu. Sema anapangisha. Diamond anataka andae nyumba ambayo ya kuishi hadhi yake mwenyewe. Sio kwamba hana nyumba. Nyumba anaye, ila anatafuta ambaye nyumba ajenge sehemu nyumba kutoka hapa mpaka Kariakoo kule kote, sawa? Yani kila kitu ajenge humo humo. Diamond anachotaka afanye hivyo, aone kama wasanii wa mbele. Chris Brown ana nyumba kutoka hapa mpaka wapi bro nikwambie? Mpaka Buguruni kule. Chris Brown msanii wa Marekani. Diamond ndo anaiga mifano kwa wale wasanii wakubwa kama wale, ndo anataka afanye vile. Sio msanii unakuwa na kibanda unajisifia, oh mimi na nyumba. Mondi bro ana hela, mimi nakwambia.
Msanii gani mwenye kibanda sasa?
Alikiba na kibanda, Harmonize na kibanda, hawana lote hao. Mondi bro ana hela, Mondi ana hela.
Mwanangu, mashabiki wenzako wanakusikia huko. Kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Harmonize wanakusikia.
Shabiki wa Alikiba yote hayuko hapo, hapo huko mbalimbali huko hadi wa nani huyo Harmonize yote, hamna kitu.
Msanii gani kutoka Bongo anapenda misifa sifa?
Kwanza msanii mwenyewe lazima uwe vile. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, msanii mwenyewe lazima ujiblandi. Msanii sifa kidogo kwanza zinatakiwa. Msanii huwezi kukaa kimya miaka yote, msanii unakaa kimya. Wewe msanii gani? Wewe mwenyewe unaona mifano huko kina Drake wanyama huko mbele huko kina Chris Brown, umeona kina Tiger, umeona kina P Diddy, umeona yani wasanii wapo wengi mbele huko kina Asha, umeona. Kwa hiyo msanii yoyote ni blandi. Msanii yani anatakiwa lazima awe kidogo na mbwembwe. Msanii unatakiwa usipoe sana. Msanii unapoaje? Msanii kidogo unatakiwa uwe na mbwembwe.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameua wasanii wote wa zamani, nafasi amechukua yeye. Ni kweli Mondi kaua wasanii wa zamani?
Ndio maana nilikwambiaje, jamaa anapiga kazi. Yaani ukipiga kazi nzuri, kwa zamani lazima wapotee. Yaani kupiga kazi nzuri zamani watu wanapotea. Kwa jamaa anapiga kazi nzuri, kwa zamani wale hawaonekani, lazima kila mtu anamwangalia yeye. Platnumz anafanya nini? Kuna watu wakiamka tu asubuhi, Diamond anafanya nini? Kuna mwanangu mmoja huyu yani hivi yupo lazi asile. Amwangalie Diamond Platnumz, James Nganji yupo lazima amwangalie Diamond Platnumz muda wote. Mondi anafanya nini? Mondi anafanya nini? Lakini jamaa anafanyaje? Anajua. Amini nakwambia bro, sikupingi, yani sikudanganyi. Yeah.
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Diamond anaimba matusi. Wewe ukiangalia ni kweli Mondi anaimba matusi kama inavyosemekana mitandaoni?
Ah, hamna, unajua brother, nikwambia kitu kimoja. Kila kitu lazima uende na wakati, unajua eh? Yeah, mimi lazima najua lazima niende na mashabiki wangu wanataka nini. Najua wanataka hivi sawa. Siwezi kuimba matusi direct matusi, alafu BASATA wakaniachia. Si unajua? Kwa lazima upeleke vitu fulani ambavyo kidogo mashabiki wanakiweza au wanapenda. Si unaona kama ngoma sasa hivi, wewe ile ngoma unaielewa? Lakini kwa nini watu wanaenda na wakati? Ile ngoma hizi zimetoka zina trend sana. Mwisho wa siku jamaa kaachia mzigo kama ule, watu hao hapa. Lakini kuna watu wengine hawaelewi, unajua. Mondi kaacha, lakini ile beat nini na mzigo unapopigwa vile, watu wanakuwa wanaelewa zile pigo sababu watu wanaona wakati sasa hivi. Maisha yanaenda.
Waniga shwari.
Fresh inakuwaje baba?
Kama kawaida.
Good good.
Naona Wasafi.
Timu yenyewe si unajua timu kazi kazi.
Wasafi mnavimba sana Wasafi.
Sheria lazima tuvimbe kwa mambo mazuri ambayo tunayafanya, si unajua? Unajua siku zote ukiwa unafanya jambo zuri hata mwenyewe unakuwa unajivunia. Inakuwa ni mtazamo mzima, yani mtazamo mzuri kwa wanajamii ambao wanakutazama wewe. Si unajua? Ndio maana hata ile kwamba jamaa akifanya kitu kikubwa wao wanajitangaza. Yaani pale anakupa nguvu kwa wewe ambao uliokuwa chini, upambane ufikie level yake aliyoifikia, kwamba jamaa anafanya vitu vizuri na vitu ambavyo kimtazamo au kwa mtu mwenye akili timamu anasema ndio maisha ambayo yanatakiwa kwa kila kijana. Design hiyo.
Sasa wanaosema kwamba Mondi ni mtu wa misifa, Mondi ni msanii anayependa misifa sifa mitandaoni, misifa Sifa kwa watu. Wewe ukiangalia ni kweli Mondi ni msanii wa misifa sifa kweli?
Blaza, katika hilo mimi naweza nikasema huo ni mtazamo wa mtu. Mimi naweza nikasema ni mtazamo wa mtu na huwezi kubadilisha mawazo ya mtu. Vile anavyofikiria mwache endelee kufikiria vile vile. Ila kwa mtazamo wangu mimi, kwa vile ninavyoona jamaa anafanya kazi yake na vile anavyojinadi, mimi naona vile ni kama kujibrand. Si unajua kazi? Kazi ni matangazo. Si unajua biashara yote lazima ifanyie promote. Kwa hiyo jamaa anajipromote, anajibrand vizuri. Ndio maana hata ukiangalia chini yake na anajitahidi kutia mzigo mkubwa ili mambo yaende sawa, yani vitu viende kwa wakati ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo huwezi ukasema anajiproud sio nini, hapana. Huu ndo wakati ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo huwezi kuturudisha zama zilizo.
Mondi ana nyumba 126.
Nyumba 126 za kuplaudiwa, yani moja hapo ikiwa ni ya kwangu. Yaani Mondi, nyumba yangu mimi hapa Mondi mwenyewe. Yaani nyumba yangu mimi kama mimi. Mondi ashaenda kusimama kwake akasema ni ya kwake.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unasema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa.
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni.
Okay, Mungu.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi, naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.